Sasa mimi nauliza, anayesema kwamba, kwa sababu nimeshapata na mimi taarifa zangu, ndio maana nimechelewa. Anayesema kwamba shamba la Kiondo ni la kwangu anyoshe mkono. Aseme DC, lile shamba mimi ni la kwangu, anyoshe mkono. Tujadilishane hapa, ulinunua kwa nani? Hati yako iko wapi? Ulikuwa wapi? Kwa sababu tusipokubali mtarudishwa nyuma, baadaye mtalaumu serikali, mtasema mbona Kiluvya inaendelea, Homboza inaendelea. Sisi tumetelekezwa na serikali. Sisi tunakaa tunaona kata gani na watu tunapeleka kiwanda kimoja, kata gani ne hivyo tunagawa. Mimi sitaki eneo moja liwe na maendeleo kuliko wengine, hata nyie ni binadamu, si ndio? Sasa watu wengine wao wana tamaa, hawatosheki. Anayesema DC lile eneo alilouza Kiondo ni la kwangu anyoshe mkono. Si ndio kijiji hiki jamani, mnalijua? Sasa kuna watu wanataka wakatishe nyuma.
Naitwa Anton Masambiko. Kwa manufaa mazima ya kijiji changu Kifuru, naomba nijibu swala hili ambalo tunazungumzia. Hapo nyuma mwaka jana, sisi wananchi wa Kifuru wote kupitia mkutano tuliazimia kutokomeza mashamba pori na kurudisha mashamba ambayo waligawiwa watu nyuma hawakuweza kuyaendeleza.
Sawa sawa.
Moja ya mashamba hayo ikiwa ni shamba la Kiondo na mashamba mengine.
Hoja tunaenda kwa hoja rafiki yangu. Mimi ni mtu ambaye sitaki mwananchi aonewe wala kudhulumiwa. Yaani mimi naamini na ufupi wangu nilizaliwa kusimamia haki. Mimi nataka naamini niende mbinguni kama dhambi nilishazifanya. Jamani, hiki si ni vijiji vyote? Si ndio nyie? Anayesema DC, anayosema huyu bwana ni kweli, tulikaa mkutano wa halmashauri ya kijiji, shamba likarudishwa kwenye serikali ya kijiji. Anyoshe mkono. Rudisha maiki yangu uende, huna hoja. Tunaenda mwingine ambaye anasema shamba la Kiondo, shamba la Kiondo hilo ni mali sio ya kwake. Kwa hiyo hilo tumerudi, tunaenda kwenye eneo la benchmark. Tumeelewana jamani? Benchika hilo tumemaliza. Bwana wewe simama. Unaanza ujenzi lini? Huyo yule yuko